Kwa hiyo haikuwa kwa ajili ya wale, ilikuwa kwa ajili yetu na wengine watakaosikia. Sasa ndani yake Mungu akawa anaendelea kunisemesha kitu, sema amen. Natamani nikushirikishe muda huu katika kichwa cha somo kinachosema msingi wa baraka kamilifu za mwanadamu au ya mwanadamu ni Mungu. Msingi wa baraka kamili juu ya mwanadamu au za mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 13, kuanzia mstari ule wa 13 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana walithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasiyoweza kubatilika, alitia kiapo katikati. Sema amina kwa jina la Yesu. Wote tunafahamu kwamba misingi ya baraka zetu za kiroho na za kimwili zimejengwa. Mungu aliadhimia kumfunua mtumishi wake Ibrahim ili kuwa kielelezo cha sisi wote tutakao kubarikiwa katika Mungu. Sasa mara nyingi tumekuwa na mtazamo tofauti tofauti juu ya baraka zilizo katika Ibrahim baba yetu wa imani. Sema amina. Wengi sana tumezungumza kwa habari ya baraka na kuomba kwa habari ya mfano ule ule wa baraka ambazo alibarikiwa Ibrahim, lakini hatujatafakari kwa kina msingi wa baraka za Ibrahim. Sema amen. Hatujafahamu pengine kwa kina msingi wa zile baraka alizozipata Ibrahim. Tunafahamu kwamba Mungu alitengeneza ushirika na Ibrahim, na asingeweza kufanikiwa kutengeneza ushirika wake na Ibrahimu ikiwa Ibrahimu hakuwa tayari, au ikiwa Ibrahimu hakuwa tayari, kama asingekuwa tayari. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu alifanikiwa kutengeneza ushirika wake pamoja na Ibrahimu baba yetu wa imani kutokana na utayari aliyokuwa nao Ibrahimu wa kumsikia Mungu na kumtii na kutenda sawa sana Mungu anachokitaka juu yake. Ndio maana hapa tunaona, tumesoma mistari michache hapa, anasema Mungu alimpa Ibrahimu ahadi. Mungu alimpa Ibrahimu ahadi, na kusisitiza ile ahadi ya kwamba ni uhakika na ni ya kweli na kwamba haiwezi kubatilika. Aliapa kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na mwingine zaidi wa kumwapia ili kumthibitishia kila ambacho Ibrahimu amesema, kile ambacho Mungu amesema juu ya Ibrahimu. Kwa aliapa kwa nafsi yake mwenyewe kuthibitisha kwamba maneno haya ni amini na kweli. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini kile kiapo hakikuwa hivi hivi, kilikuwa na msingi wake mpaka Mungu amekuja mahali akamwahidi Ibrahimu. Haikuwa hivi hivi tu, kuna mahusiano ya kwao kati ya Ibrahimu na Mungu. Kulikuwepo na msingi wa mahusiano yao. Tunasoma Biblia kwamba Ibrahimu aliongea na Mungu. Mungu alisema na Ibrahimu na akampa maelekezo. Moja ya maelekezo ni kutoka kwenye nchi ya wenyeji wake, kwenye nchi ya baba zake, kwenye nchi ya ndugu zake na kumpeleka kwenye nchi ambayo hakujua hata huko kuna nini. Lakini kwa sababu ya uhusiano wao uliokuwa umejengwa hapo kwanza, Ibrahimu hakusita, alitii, akaamua kuchukua hatua ya kutoka sawa sawa na maelekezo ya Mungu, bila kujali huko mbele anakwenda kukutana na kitu gani, bila kujali huko mbele atakutana na mambo gani magumu. Lakini kwa sababu Mungu alisema, alichukua hatua ya kuondoka. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nafahamu kwamba Mungu ni Ibrahimu alimjua Mungu katika viwango vya juu sana. Kwa nini maandiko yanasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Sikiliza, kilichomfanya Ibrahimu kuondoka baada ya Mungu kumwelekeza ni kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Kwa hiyo amani ya Mungu iliamua moyoni mwake kutoka mahali pale na kuelekea kwenye mahala ambako ameelekezwa kuwa. Na baraka ya Ibrahimu ilikuwa kwenye ile eneo ambalo Mungu alimtuma, alikokuwa amempeleka. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Mungu akaithibitisha ile ahadi yake juu ya Ibrahimu kwa kuapa kwa nafsi yake mwenyewe, akimaanisha kwamba nilichokisema ni kweli. Nimekusudia kukubariki, nimekusudia kukuinua, nimekusudia kukufanya mtu wa tofauti, nimekusudia kujenga msingi wa baraka kwako ambayo itakuwa ni baraka ya vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, kwenye ufahamu wa kila mmoja wetu, usiku na mchana, kila siku ni juu ya baraka. Sikia, kwa waliokoka, kwa watu wa mataifa, mahali popote pale ukienda, ukikaa dakika 10, 20, 30, ni saa moja, hautakosa kusikia kwenye vinywa vya watu, kwenye mazungumzo ya watu, habari ya baraka, habari ya mafanikio kimaisha. Hebu sema amen. Utakuta mahali pengi wakizungumza hivi, wakipanga mipango ya namna ya kufanikiwa, wakijaribu kupanga mipango ya namna wanaweza wakafanikiwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata sisi tuliookoka, sema amina kwa jina la Yesu hai, ili tuwe wakamilifu kwa Mungu ni lazima tushiriki baraka za Mungu. Sema amina. Tena baraka timilifu, baraka kamilifu. Wengi tunaodhani wamebarikiwa huku duniani, nataka nikwambie hawajabarikiwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Hawajabarikiwa. Kwa nini hawajabarikiwa? Kwa sababu baraka ya Mungu si kama vile wanadamu wanavyofikiria. Mtumishi wa Mungu alifundisha siku ya Jumapili jioni kwamba wengi wale tunaofikiri ni matajiri, tunaofikiri wamebarikiwa, wamefanikiwa, nataka nikwambie hawajafanikiwa. Sema amen. Kwa nini? Baraka ya kimungu lazima iangalie maeneo makuu mawili, yaani ianzie baraka za rohoni itimilike katika baraka za mwili. Sema amen. Maandiko yanasema sisi tulio katika Kristo Yesu tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Hii ni ahadi ya kila mtu ambaye ameamua kujitoa kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa roho yake yote, kwa akili zake zote, kumfuata Yesu Kristo, kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu tayari amekwisha kubarikiwa kwa baraka za rohoni. Sema amen. Amebarikiwa tayari. Ni ahadi Mungu kama alivyomwambia Ibrahimu, ndivyo alivyotuambia na sisi kwa neno lake, ya kwamba tayari tumekwisha kubarikiwa, zimekwisha kuwepo baraka za Mungu tokea mwanzo alivyotufanya tuwepo katika nchi.
Amen.
Siku tu tulipoamua kumfuata Mungu tumebarikiwa, lakini ni mchakato kuidhihirisha ile baraka. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lazima baraka za Mungu za kweli Zianzie rohoni. Na ndio maana kama umetia nia ya kwenda mbinguni na wakati huo huo unatarajia kubarikiwa, hakikisha ni lazima kwa jinsi ya rohoni ufikie viwango vya ukamilifu na utimilifu na utakatifu kama Mungu anavyotazama, kama Mungu alivyokusudia. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa sababu viwango vile vile vya mafanikio kiroho ndivyo vitakavyoibeba baraka ya Mungu kimwili. Bila kuanza na huo msingi, bado hatujafanikiwa. Ndio maana nimekuambia wengi ambao unadhani wamebarikiwa, unadhani wamefanikiwa, nataka nikwambie kwa jicho la kimungu, katika jicho la kimungu anapowatazama anaona ni masikini hohehahe. Ndio maana anasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba wewe unayejidhania kuwa ni tajiri, unadhani umebarikiwa, unadhani ni tajiri, unahitaji kitu chochote, anasema wewe ni maskini tena u uchi. Anashauri, anasema njoo kwangu upate kutajirishwa na uvikwe mavazi, upate kuiondoa aibu yako. Huo ni mtazamo wa kimungu. Mungu anapotazama kwa watu wote ambao wanaonekana kufanikiwa kwa jinsi ya nje, kwa namna ya kuwa na magari, kuwa na majumba, kuvaa vizuri, kula vizuri na namna zote ambazo tunadhani wamefanikiwa, lakini akitazama akakuta huko ndani hakunako Mungu, hakunako ahadi ya Mungu, hawatembei katika ahadi ya Mungu, anawaona ni maskini wa kutosha. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio maana isikusumbue unapoona mafanikio ya mtu ambaye hujui msingi wake ni nini. Pambana na ahadi ya Mungu ili uweze kufikia kwenye lile kusudi ambalo Mungu anataka la kubarikiwa katika baraka zote za rohoni na za mwilini. Kwa kigezo cha kwanza cha baraka za timilifu za Mungu lazima zianze rohoni. Lazima ubarikiwe kwanza. Mungu akikutazama rohoni akute kweli umeamua kuwa upande wa Mungu, umeamua kuongozwa na Mungu, umeamua kumtii Mungu, umeamua kutembea katika sheria ya Mungu. Akutazame, ajithibitishie kwamba tayari akikutazama anaona gari haliwezi kukugeuza, nyumba haiwezi kukugeuza, mke hawezi kukugeuza, chochote kilicho kizuri cha ulimwengu huu hakiwezi kukugeuza mtazamo na nia yako ambayo tayari iko ndani ya moyo wako. Sema amen. Sema amen. Kwa kigezo cha pili ndio hiyo. Unapobarikiwa mwilini sasa, Mungu akijiridhisha rohoni umekwisha kukamilisha vigezo vyote, huku mwilini ni kumwaga tu baraka. Sema amen. Sema amina kwa jina la hai. Akikuamini rohoni, amejithibitishia vigezo vyote umefuata kikamilifu. Huku nje wala sio za kuzitolea jasho kama tunavyofikiri sisi. Sio za kuzitolea jasho baraka za mwilini, sio za kutoa jasho kama tunavyofikiri. Kama Mungu akithibitisha huko ndani ukakidhi vigezo vyote, mpaka anasema kwa Ibrahimu, hakika kukubariki nitakubariki. Hakika maana yake alipima, na mojawapo ya kigezo cha mwisho alichokipima, mtihani wa mwisho aliyokuwa ameupima kwa Ibrahimu uliomfanya Mungu aseme hakika, ni pale ambapo alipomwambia amtoe mtoto wake wa pekee aliyepatikana kwa ahadi ya uvumilivu wa muda mrefu, na ni mtoto wa kipekee kabisa, na wako uzeeni, hawana tumaini la kuzaa mtoto mwingine tena. Alafu akaamua, Ibrahimu akaamua kumtoa bila manung'uniko, bila kujiuliza, bila mashaka, bila chochote. Akasema hakika. Kile kigezo kilikuwa ni kigezo cha rohoni. Sema amen. Na ndio maana kusudi la Mungu halikuwa kumuua Ibrahimu na ni Isaka.
Haikuwa kumwondoa Isaka, ilikuwa ni kipimo cha kumthibitisha, kwa sababu Isaka alikuwa anagusa kwa sehemu kubwa maisha ya Ibrahimu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio akasema hakika kukubariki nitakubariki. Sasa mimi ninachotaka tufahamu ni kwamba tunapowaza na kufikiri juu ya baraka za kimungu, mafanikio ya kimungu, lazima tufahamu kwamba msingi wake ni Mungu mwenyewe, wala sio kufanya kazi kwa bidii, wala sio mshahara mkubwa, wala sio kuwa na biashara kubwa, wala sio kuwa na mashamba makubwa, wala sio kuwa na chochote kubwa. Hata leo wangeamua kukupa mtaji milioni 100 hapa, wakwambie fanya biashara, nataka nikwambie kama haujajengwa kwenye ule msingi wa Mungu mwenyewe, huna neno lolote kutoka kwa Mungu, huna ahadi yoyote kutoka kwa Mungu, nataka nikwambie baada ya muda mfupi watakukuta unaokota makombo, watakukuta unafanya kibarua. Kwa nini? Mungu akisema hakika kukubariki nitakubariki, maana yake mtashirikiana kwenye hilo kusudi la kubarikiwa mpaka hakikisha limetimilika. Maana Mungu hatakuacha peke yako. Ameahidi kukubariki, alafu atakuwa pamoja na wewe kuhakikisha unazifikia zile baraka ambazo amekuahidia. Kwa hiyo msingi wangu mimi wa kubarikiwa, msingi wako kama kanisa, kama mtu ambaye umekusudia na umeamua kuishi katika makusudi na mapenzi ya Mungu, ujue msingi wako wa baraka ni Mungu. Sema amen. Ni Mungu mwenyewe. Kama una neno lolote kutoka kwa Mungu la ahadi linalotokana na namna ambavyo Mungu amejithibitishia wewe umekuwa wa kwake, usijisumbue bure. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unadhani nadanganya, ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kama sikosei, Mathayo 6, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hebu sikia, Mungu tayari amekwisha kufahamu kwamba watu hawa wana haja na kula, wana haja na kuvaa, wana haja na usafiri kwa maana ya magari, wana haja na mashamba, wana haja na kitu chochote kizuri, lakini anawathibitishia ya kwamba ili hicho kiwe na maana ni moja kwa moja lazima kijengwe katika msingi wangu mimi Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kwamba unahitaji, lakini hawezi akakupa ikiwa anaona ushirika wako na Mungu uko kwenye hatihati, hajajithibitishia, hajajihakikishia. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana nakwambia kwamba msingi wa baraka zetu upo katika Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukihitaji kubarikiwa na Mungu, lazima ufanye bidii baada tu ya kuingia kwenye agano kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeingia tayari kwenye agano na Mungu. Hautaishi tena kwa nafsi yako, hautaishi tena kwa akili zako mwenyewe, hautatumia tena mawazo yako mwenyewe, hautaenda unavyotaka. Lazima Mungu atakuvuta, atakutaka utembee sawasawa na agano. Sema amina. Na agano la Mungu, kwanza ufanikiwe kiroho. Kwanza ufanikiwe kiroho. Namna gani unafanikiwa kiroho? Unapokuwa tayari umeamua kutubu kwa kumaanisha kuacha dhambi na kukubali kuishi katika utakatifu sawasawa na neno la Mungu. Maana kuishi katika utakatifu sio juhudi zetu, sio juhudi zangu. Kila anayelitii neno la Mungu, Kila anayetii mapenzi ya Mungu, kila anayelifuata neno la Mungu, neno la Mungu mwenyewe linamfanya, linamshape, linamtengeneza. Sema amina kwa jina la hai. Hautaenda unavyotaka mwenyewe, utaenda vile Mungu anataka utembee kupitia neno lake. Kwa kadiri unavyofanya bidii ya kufanya au kutenda sawasawa na neno la Mungu, unajikuta kwamba unatembea kwenye baraka za Mungu. Sema amen. Lolote unalofanya pamoja na Mungu linafanikiwa. Hebu tusome kitabu cha Yoshua. Kabla hatujasoma Yoshua, tusome katika kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, tuanzie hapo kwanza. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo lazima utafakari kwamba ni namna gani nimpende Mungu. Sema amina kwa jina la hai. Ni kwa vipi nitaitwa aliyempenda Mungu? Ni kwa vipi Mungu ataona nimempenda? Ni jinsi gani nitembee kwenye pendo la Mungu? Sema amina kwa jina la Yesu. Ni namna gani nitembee kwenye pendo la Mungu? Kwa ukiishaona Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, ili awarithishe mali, utajiri na heshima. Maana yake cha thamani kwako, sema amina kwa jina la hai. Cha thamani kwangu na kwako ni namna gani tumpende Mungu, kwa sababu ndani ya upendo ndiko kuliko na ahadi. Sasa unaposoma maandiko yanasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa swali la kujiuliza, je, mimi ninayetaka baraka, ninayetaka magari, ninayetaka nyumba, ninayetaka watoto, ninayetaka mke, nampenda Mungu kwa moyo wangu wote? Sema amina kwa jina la Yesu. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Ahadi iko kwa wale wampendao. Kwa wewe usishughulike na baraka zilizoko kule mbele, shughulika namna ya kumpenda Mungu. Jithibitishie kuwa umempenda Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana ndani ya pendo ndiko sasa Mungu anaachilia ahadi. Tena anasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Waza, tafakari, roho yangu inampenda Mungu? Roho yangu inampenda Mungu? Maana nimeambiwa nimpende Bwana Mungu kwa roho yangu yote. Je, roho yangu inampenda Mungu kikamilifu? Tena anasema na kwa akili. Je, kwa jinsi ya akili unampenda? Akili zako zinathibitisha kumpenda Mungu? Ni kweli unampenda Mungu kwa akili zako zote? Mahali pengine anasema na kwa nguvu. Je, ni kweli nampenda Mungu kwa nguvu zangu zote? Maana ukiisha kamilisha pendo la Mungu kwa kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, ndipo Mungu anatamka neno. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu hai. Ndipo Mungu anatamka neno. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hilo pendo iko ahadi. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo. Kwa hiyo kama bado mimi na wewe hatujafikia viwango vya upendo kimungu, viwango vya upendo kimbingu, na huku tunatarajia kushiriki au kurithi baraka za Mungu, nataka nikwambie haziji kwa sababu una bidii. Kama unataka baraka kamili ya kimungu, Hautaipata kwa sababu ya juhudi yako ya kufanya kazi. Hautaipata baraka ya kimungu kwa bidii yako. Sikiliza, nitakwambia kitu fulani huko mbele. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu amefanikiwa kwa jinsi ya nje, ana majumba, ila ndoa imevurugika. Huyo mtu hajabarikiwa, huyo mtu hajafanikiwa. Mwingine anaonekana amefanikiwa, ana majumba na magari, ana mashamba, lakini hana mtoto. Uzao wake ni laana. Ujue huyu mtu hajafanikiwa. Mwingine amefanikiwa kwa namna ya mali anazo, ana cheo kikubwa, lakini ni mgonjwa kila wakati, ni mtu anayetembea kwa dozi kila wakati, hawezi akaishi bila dozi, bila vidonge, bila kliniki. Ujue mtu huyu hajafanikiwa bado. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa sababu baraka ya Mungu inapokuja inakaa kwenye ndoa, inakaa kwenye uzao, inakaa kwenye afya, inakaa kwenye vitu vingine vya nje, ili vyote vifanyike baraka.
Amen.
Unabarikiwaje kunalia machozi, ndoa haijakaa vizuri? Umebarikiwaje usiku na mchana unalia pate watoto? Umebarikiwaje kila wakati unahudhuria kliniki kwa sababu ya magonjwa yaliyo katika mwili wako? Hiyo sio baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Sijui kama mnanielewa kitu ninachotaka kusema. Wengi tukisikia mahubiri ya baraka au tukisoma neno la baraka za Mungu kwenye Biblia, jicho letu linatazama tu kuona tunafanikiwa nje. Nataka nikwambie, kama kweli unaitaka baraka halisi ya kimungu, uitazame kwa jicho lingine. Nilikuwa nashangaa, nasikia habari zinaenea mitandaoni kwa habari ya huyu mwimbaji maarufu aliyefariki wa Zabron Singers ambaye amefariki. Tunaona wanaelezea kwamba alikuwa amefanikiwa, ana majumba, maisha yalikaa sawa. Lakini nataka nikwambie, ameondoka. Ameondoka. Hayupo miaka 30. Ameondoka. Sikiliza, baraka ya Mungu inatembea na wewe mpaka uzeeni. Sema amina. Maandiko yanasema kwamba lazima utafika mahali pa kuwarithisha watoto wa watoto wako baraka zile. Nilikuwa nawaambia watu kwamba mimi nikifa nikiwa na miaka michache hii, nishapita huko, lakini hata kwa umri huu nilionao, nilikuwa nawaambia watu nikifa uwe na uhakika mbinguni sijaenda, kwa sababu nitakuwa nimekufa nje ya ahadi ya Mungu aliyoniahidi. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nitakuwa nimekufa nje ya ahadi ambayo Mungu ameniahidia. Mimi nitaona watoto wa watoto wangu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Na baraka yangu ya imani na baraka zingine lazima washiriki na wazirithi wajukuu zangu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa mapambano yangu ni kumaintain neno la Bwana la ahadi juu yangu, ni kuhakikisha ninapigana, ni kuhakikisha ninapambana, ni kuhakikisha naangalia kutembea sawasawa na maelekezo ya Mungu ili nifike kwenye hiyo ahadi ya Mungu.
Amina.
Ndugu ameondoka huyo Marko, ameondoka miaka 30, amemwacha mke analia, amewacha watoto yatima. Na nikwambia hiyo sio baraka tunayoitafuta katika Bwana. Sema amen. Sio baraka tunayoitafuta katika Kristo Yesu. Baraka ya Mungu ni saa ikifika ya kuondoka duniani, kila mtu anasema uende kwa amani, uende kwa amani. Watu walio katika Kristo Yesu wanasema kazi umeimaliza, mwendo umeupiga, mbio umepiga, uende kwa amani, ukapumzike kwa amani. Sema amina kwa jina la hai. Huwezi ukaacha majuto. Maandiko yanasema karama ya Mungu haina majuto. Baraka ya Mungu hutajirisha na wala haichanganyi na huzuni. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Natamani kanisa tufahamu ya kwamba ni muhimu sana sisi kubarikiwa Kwa jinsi ya nje, yaani kuwa na nyumba, kuwa na magari, kuwa na mavazi mazuri, kuwa na mahali pazuri pa kulala, kula vizuri. Nafahamu ni msingi kwetu kabisa na ni ahadi ya Baba yetu, lakini nataka nikwambie, ili tufikie kwenye baraka timilifu ya kimungu, hatutaruka hatua yoyote ya kiroho, hatutaruka hatua yoyote ya kiroho kuziendea na kuzifikia hizo baraka. Wewe jikanyaga uwezavyo kujikanyaga. Unajua, sikiliza, tulio katika Kristo ni maamuzi yetu kuchelewa kuzifikia zile ahadi au kuwahi, ni maamuzi yetu, na Mungu hana upendeleo. Fursa alitoa kwa wote. Sema amen. Ahadi ya kubarikiwa iliyo katika neno la Mungu ni kwa ajili ya wote, sio mchungaji, sio askofu, sio mshirika, sio mzee wa kanisa, sio shemasi, sio mtoto. Yaani wote walio katika Kristo tumepewa ahadi ile ile. Tofauti ya mtu mmoja kainuliwa kiroho na kimwili ni kutokana na bidii yake mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Umenielewa neno hili? Usiende juu, tafakari kwa kina. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Huyu mtu anayenena hili neno, sikiliza, alikuwa anaelewa barabara kanuni za Mungu za kubarikiwa. Ndio maana anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Maana ukifanikiwa kwa nje tu, ukifanikiwa na magari, ukifanikiwa sio na nini, bila kufanikiwa katika viwango vile Mungu alivyokusudia, bado hujabarikiwa, bado hujafanikiwa bado. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na ndio maana mimi ninaamini, sema amen. Sema amina, utakatifu wa Bwana. Ndio maana mimi ninaamini ya kwamba mtu wa Mungu uliokoka kweli kweli, kuishi na magonjwa ya kudumu mpaka unaigeuza yanakuwa ya kwako, ugonjwa wangu, tatizo langu, mimi natilia mashaka. Natilia mashaka kwa sababu Mungu haingii hasara. Kumbuka, wewe na mimi tupo kwa kusudi. Hivi kweli Mungu aliyeniita nitimize kusudi fulani alafu niwe na dosari? Sema amen. Inawezekana kabla hatujampata Kristo Yesu, kabla hatujaokolewa, inawezekana wakati tulipoishi katika utumwa wa shetani, tulipoishi katika dhambi, inawezekana kwa sababu kule tulikuwa tunaishi katika utumwa. Kwa hiyo tulionewa na adui kwa kutupa magonjwa mbalimbali, matatizo mbalimbali, shida mbalimbali. Lakini tukiwa katika Kristo Yesu, yeye atusamehe dhambi zetu zote na kutuponya magonjwa yote. Na anasema kwake yeye hakuna neno lisilowezekana. Kwa inapotokea kuna mambo hayawezekani, sikiliza, wa kulaumiwa sio Mungu, ni mimi na wewe. Kama kuna jambo kwenye maisha yako halijafanikiwa sawa sawa, shida ni wewe. Kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na neno lolote, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo huyu mtu mwenye shida yoyote, mwenye tatizo lolote, akisema nimebarikiwa ni mwongo. Hiyo sio baraka ya kimungu. Ndio maana unakuta baraka ya kishetani ambayo wengi sasa wanaikimbilia katika ulimwengu huu wa sasa. Unakuta wengi anakimbizana kuwa na biashara kubwa, lakini ana kliniki kila itwapo leo anahudhuria hospitalini, yaani anameza madawa mpaka mwili wote umejaa madawa, pamoja na kunywa maji, pamoja na kupaka mafuta na namna zote, lakini bado ni mtumwa wa mambo kadha wa kadha kwenye maisha yake. Huyo mtu hajabarikiwa bado.
Amina.
Sikilizeni watu wa Mungu, hata vifo vya Wakristo lazima viwe na ushuhuda. Haya maneno ni magumu, lakini nivumilie tu, lazima niyaseme. Sema amen kwa jina la Yesu hai. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sikiliza, wale waliotutangulia tunajifunza kwa habari ya vifo vyao. Ni kweli wako waliokufa kwa namna tofauti tofauti kwa sababu ya imani, akina Petro, akina Bartolomayo na watumishi mbalimbali wengine walikufa, lakini vifo vyao vilishuhudia imani zao, ni vilikuwa ni msingi wa imani. Walithibitisha ya kwamba kifo, upanga na chochote hakiwezi kuizuia imani isiendelee. Hebu sema amen. Na ndio maana hata wao kwa kufa kwa kupigwa, kufa kwa kusulubiwa, kufa kwa kuchunwa ngozi, kufa kwa namna mbalimbali, hatujaacha kumtumikia Mungu, wala imani haikuishia katika vifo vyao, iliendelea kadiri walivyokuwa kifa. Ndipo wengi walimwamini Mungu, ndipo wengi walimjua Mungu, ndipo wengi walimgeukia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vilikuwa kwa ajili ya kushuhudia thamani ya imani. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema ni nani, kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni mauti? Je, ni njaa? Hakika nashuhudia katika hivyo vyote hakiko kitu cha kutenga, kwa maana tumepewa uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa unapoona anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Kwa nini anasema kama? Kama maana roho ndio iliyotangulia kubarikiwa. Sema amen. Kwa roho, mafanikio ya rohoni ni kielelezo cha mafanikio ya mwilini, kwa maana ya kwamba kama roho haijafanikiwa, mwilini hujafanikiwa bado. Mtu asijisifu kwa nje, na ndio maana Biblia inaonya kwa habari ya watu wanaodhaniwa kubarikiwa nje ya Kristo. Mpaka Yesu akafundisha jambo la ajabu sana, akasema ni ngumu sana tajiri wa mali, wa majumba kurithi ufalme wa Baba mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hizo baraka sio za Baba wa mbinguni. Yaani ukibarikiwa hivyo bila kuwa na Kristo ndani, bila kuwa kufanikiwa kiroho, hizo baraka hazijajengwa katika Mungu, ni za kishetani. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio maana maandiko yameonya tusiviangalie vile viharibikavyo, tutangulie kuviangalia visivyoharibika, visivyoonekana kwa macho ya nyama. Sema amen. Kwa bidii yako ukitaka kubarikiwa katika Mungu, tazama kwa namna nyingine, sio kama tunavyofikiria, sio kama vile tulivyofundishwa namna nyingine tulivyojifunza kwa wengine, na kufundisha kitu kipya. Hebu sema amen. Na mtu akikanyaga hiyo baraka ya kimungu iliyojengwa katika msingi wa Mungu mwenyewe, maana yake nini? Chochote ulicho nacho kina ushirika na Mungu. Na ndio maana mtu akigusa biashara iliyojengwa katika Mungu, amemgusa Mungu mwenyewe. Akigusa mifugo yako, amegusa Mungu mwenyewe. Akigusa afya yako, amegusa Mungu mwenyewe. Akigusa duka lako, amegusa Mungu mwenyewe. Chochote akigusa mifugo, amegusa Mungu. Yaani chochote ambacho Mungu anaushirika, mtu akikigusa, amegusa Mungu mwenyewe. Utaiona matokeo.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini watu wengi hatuelewi, tunang'ang'ana tu kukimbizana. Wewe una pesa, unasema mimi ni tajiri, lakini sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hujuaje wanaombaga? Hujuaje wanahubiriji? Sio lazima uchukue maiki uhubiri kama mimi. Kuna namna unaweza ukahubiri. Sema amen. Ndio. Kuna watu wanahubiri kwa njia ya mali zao. Kuna watu wanahubiri kwa njia ya uwepo wao. Wakati mhubiri anapoendelea kuhubiri, kuna mtu ametenga muda wake, ameacha biashara na shughuli zake zingine, ameamua kuungana na huyu mhubiri. Anapoendelea kuhubiri, anasapoti. Maana huyu mtu Amina kwa jina la Yesu. Ibada yako ni ya Jumapili na yenyewe kwa kuchelewa. Unajisifu kumbe umebarikiwa, umefanikiwa. Haya sio mafanikio, sema amen. Mtu anajidai amefanikiwa, lakini kila kona amechimbia mizizi, amechimbia mazindiko. Kila mwezi pamoja na kwenda kwa mtume na kwa nabii na kwa sijui nani, lakini bado ana msaada kwingine, bado anaenzi miungu, anaenzi mizimu, anaenzi mababu wa zamani waliokufa zamani. Simwachie Mungu tu alinde. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama umebarikiwa, hilizi iliyoko kiunoni ni kwa kazi gani? Unachangia kwa ajili ya nini? Wewe unasema umefanikiwa, una gari ndio, una jumba ndio, chale zinafanya nini mwilini mwako? Kwa nini unachangia? Kwa nini unaoga madawa? Wewe bado hujafanikiwa. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Maandiko yanasema, tazama na sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko wapi kukulinda kama umefanikiwa? Ndio maana nataka nikwambie hao wanaojiuzauza mitandaoni kwa kuwatisha watu, wana walinzi nyuma yao, wamevaa miwani meusi, huko ni kujidhalilisha. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ukisema nina Mungu, wakati huo huo watu wamekuzunguka, Mungu yupi? Mungu yupo anayekulinda. Maandiko yanasema usiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho. Sema amen. Mimi nakuhakikishia kwenye maisha yangu, kabla haujafika wakati wangu wa kuondoka duniani, hakuna bunduki, hakuna risasi, hakuna upanga, hakuna mshale, hakuna jiwe. Na kuhakikishia, kabla mtu hajanyanyua jiwe kunitupa, nilishamaliza yeye kwanza. Kabla mtu hajanyanyua bunduki anipige, alishakufa yeye kwanza. Kabla hajachukua mshale anirushie, ulishamchoma kwanza yeye. Kabla hajafanya chochote, yeye alishaumia kwanza. Kwa nini? Mungu aweza kaingia sana kama bado mafuta yako ndani yangu, kama bado kusudi halijaisha. Sikiliza, Yesu alimtafuta sana kabla ya kusudi, lakini hakuweza kumuua. Alikuwa akipita katikati yao, katikati ya watu wenye hasira, wameshinda usiku na mchana, wanajadili namna ya kumuua, wanajadili namna ya kumwangamiza, lakini akitokea hawana neno. Kwa nini? Nguvu za Mungu zimemfunika. Sema amina kwa jina la Yesu. Anapita katikati yao bila hofu, bila shida, bila wasiwasi. Kusudi lilipoisha, ndipo nawaambia jamani, mnamtafuta nani? Wanahangaika na bado zilikuwepo nguvu zile zile. Ndio maana waliposema tu Yesu mwana wa Mungu, tayari nguvu zikadhihirika ya kwamba bado msingeweza kama Mungu asingeruhusu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapozungumzia mafanikio, ndugu yangu, nataka nikushauri, kaa chini kwanza tena, fikiri, nina sifa za Mungu kusema neno juu yangu? Ndio maana yule akida alikuwa na akili sana. Sema neno kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, tafuta neno kutoka kwa Mungu aliye hai. Wewe usitafute gari. Gari limesikika katika neno, limefichwa katika neno kutoka kwa Mungu. Sema amen. Mungu akisema nitakubariki, hakika nitakubariki. Akisema niko pamoja na wewe, ujue yuko pamoja na wewe na atakubariki. Kwamba ni leo, kwamba ni kesho, lakini nakuhakikishia Mungu atakubariki. Mungu na akiisha kukubariki, sikiliza, hakuna wa kuisogelea baraka yako, hayupo.
Amina.
Na shetani hapendi kujua hili. Yaani hapendi tujue haya mambo. Sema amen. Hapendi kabisa tufahamu haya mambo. Angetaka sema tu mbarikiwe, tunakimbizana tukafanya biashara, tunakimbizana tukalime, tunakimbizana tukalime. Sikiliza, anajua kabisa kwamba ninawapotezea muda, maana wakikimbia kimbia bila ulinzi wa Mungu juu ya hizo Akeshaye, alindaye pasipo Bwana anakesha bure. Yeye aijengaye nyumba bila Bwana afanya kazi bure, ajichosha. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ndio maana lolote unalofanya lazima ufanye na Bwana. Sikiliza, tukasome kitabu cha Yoshua uone ahadi. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7, tuanzie hapo. Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sikiliza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yoshua anapokea neno kutoka kwa Bwana. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Na neno la Mungu lazima liwe na maelekezo. Na Mungu analiangalia lile neno akiisha kukuambia, akiisha kusema na wewe neno, analiangalia sana hilo neno ili apate kulitimiza. Sema amen. Na maandiko yanasema hivi, kama vile mvua inyeshavyo ardhi na kuacha machipukizi na kuacha mimea, ndivyo lilivyo neno litokalo kinywani mwa Mungu aliye hai, halitamrudia bure. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sikiliza, usihangaike tu papara papara na biashara papara papara. Hebu hangaika, sikia neno kutoka kwa Mungu. Ukiisha sikia neno, ukapokea na maelekezo, ukaanza hatua ya kutimiliza, nataka nikwambie, utakwenda, utapaa kwa mwendo wa tai. Utashangaa tu hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wanapiga vijembe, wanazusha maneno, wanatamka laana, wanaongea hili na lile, wanashangaa unakwenda tu, unakwenda tu. Kama ni cheo umekipata katika msingi wa Mungu, watakuja na wivu wao, watazusha na kuziaki, watachongelea, watashangaa unapanda tu, unapanda tu, unapanda tu, unapanda tu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Muulize Isaka. Maandiko yanasema hivi, na hapo Kristo, mahali palipokuwa jangwa pamekimbiwa na wengi, pamekataliwa na wengi, lakini yeye anatua tu kwa maelekezo ya kimungu, kila kitu kinaanza kwenda sawa, kila kitu kinaanza kustawi, mahali ambapo wengine wamehangaikia sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Waulize watumishi wale ambao wanajipeleka peleka tu. Anaenda mahali bila hata kumuuliza Mungu, anaenda hapa anajikanyaga kanyaga, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unashangaa huyu anaondoka. Mungu hakuniitia hapo. Alikuitia wapi? Anaenda hapa tena anajikanyaga kanyaga, mwaka wa kwanza miezi mingapi anakimbia. Haya maelekezo yote kutoka kwa Mungu. Alipo hajui kama ni Mungu amenileta au sio Mungu. Kwa hiyo anahangaika. Kwa nini? Kwa sababu kama ukifahamu ni Mungu amenileta hapa, hey, sikiliza, maana yake kila kitu cha kwako kiko hapo. Kama hujakipata, fikiri sana kama unatembea kwenye maelekezo ya awali aliyokupa. Ukitoka tu kwenye maelekezo, Mungu anasimama kimya, anakuangalia mpaka urudi. Waulize wana wa Israeli, Mungu aliahidi vitu vingi juu yao, lakini kila walipokuwa wanachepuka anakaa mbali nao, anawasubiri warudi. Wakirudi safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Yoshua anapewa maelekezo na Mungu. Na ndio maana nikwambia hakuna baraka kamilifu ya kimungu ambayo itakuja tu juu juu tu, itakuja tu hivi hivi. Lazima ijengwe na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndio neno lake. Mungu akisema neno juu yako, sema amen, ukalifuata kikamilifu. Nataka nikwambia hakuna wa kukubandua hapo, hakuna uchawi wala uganga juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Watafanya uganga juu yako, Watafanya uchawi yako, watafanya kuroga na kutabika na kuzindika, kutamka laana za kila namna, lakini ukiwa na neno la Bwana linapenya. Kusema amen. Maana akisema utafanikiwa, utafanikiwa. Hakuna mtu akuzuia baraka zako. Wewe unataka ubarikiwe nje ya Mungu, unakimbizana. Sema amen. Yaani unatumia muda mwingi wa kupamba kichwa kuliko muda wa kutafakari neno la Mungu, kuliko muda wa kuomba. Unatafakari tu, yaani unahangaika tu na kichwa tu na kichwa tu, yaani unawaza tu kuwa na mafanikio ya nje, hujawahi kuwaza hata kidogo juu ya kusudi la Mungu. Mungu si dhalimu hata aseme uongo, wala si kigeugeu. Ndio maana anamwambia Ibrahimu, hakika kubariki nitakubariki. Kwa nafsi yake mwenyewe, ameapa kwa nafsi yake mwenyewe, amegonga muhuri, hakuna wa kubatilisha. Sema amen. Ndugu yangu, asilimia kubwa katikati yetu ni wakulima, ni wakulima. Nataka nikwambie ukweli, mimi huwa nawaambia watu, ukiwa umeshindwa kufanikiwa Nemba, shida sio Nemba, shida ni wewe. Hatungeenda kokote kule hutabarikiwa. Kwa hiyo nadanganya? Ni wangapi waliotoka Nemba? Kwa maana kwamba Nemba ni mbaya, Nemba alikwenda hali ya hewa, mazingira, biashara nini, alafu baada ya muda wamerudi tena Nemba. Sikiliza, utoke Nemba ukiwa na agizo la Mungu, ukiwa na kusudi la Mungu kwenda mahali. Yaani usiondoke peke yako, ondoka na Mungu, tembea na Mungu kama alivyotembea na Ibrahimu. Akatembea naye moja kwa moja mpaka kule anakwenda, yuko pamoja na Mungu. Ndio maana Mungu anaahidi, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe, kokote uendako, ukienda pamoja na Bwana utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa, lakini peke yako kwa akili zako tu, wewe nenda utajikanyaga. Hivi sasa hapa Nemba si kumekuwa changamoto ya pori. Watu walizoea kuchuma huko, sasa kumetokea shida. Wengi watakimbizana kweli. Wengi watakimbizana mno wakitoka. Lakini baada ya muda utaona hao. Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kupoteza muda. Ndio maana wazungu wanasema muda ni mali. Yaani muda ndio pesa, ndio utajiri, ndio mafanikio. Namna unavyoweza kutumia muda wako vizuri. Ndio maana Mungu anatushauri tukomboe wakati. Sema amina. Ukitoka hapa, Mungu, kusudi la Mungu ni kwamba ukitoka hapa kanisani, sema amina. Ukitoka hapa baada ya ibada uwe na jambo la kufanya. Usiende kutumia huo muda saa moja, saa 11:30, saa 12, saa 1, saa 2 pamoja. Yaani huo muda hujautumia chochote. Sio mapenzi ya Mungu. Kama ni hivyo basi uombe, basi usome neno la Mungu, basi ufanye. Kama huwezi kufanya chochote ni bure. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Najaribu kujengea msingi, viko vitu kadha wa kadha ambavyo tutaviangalia huko mbele, Mungu akitujalia. Lakini nataka nikwambie kwenye akili yako yote, ondoa mawazo kuwa na shamba kubwa. Nataka ukitaka kufanikiwa, ile shamba kubwa liwe katika msingi wa Mungu aliye hai. Ondoa wazo la kuwa na shamba lenye rutuba. Yaani kuwa na shamba lenye rutuba kiasi gani? Nataka nikwambie, huwezi ukafanikiwa. Shetani akiamua kukuvuruga hapo hapo. Na ndio maana sikiliza nikwambie, nikumalizie huu mfano. Watu wengi shida sio kazi. Unaikuta mtu nimevuna, amevuna gunia 200, 300, 100 ngapi? Lakini nataka nikwambie, baada ya hizo gunia kuwekwa ndani, zingine hata hazijafika ndani, zilishayeyuka. Sema amen. Zilishayeyuka.
Tumeyeyuka kwa madeni, kwa magonjwa, kwa makesi mbalimbali, kwa dhuluma mbalimbali, kwa anasa na starehe. Anauza tu anakuja ku. Niliwaambia siku zilizopita kwamba unakuta kwamba mtu akipata tu laki moja, laki mbili, laki milioni 1 mfukoni, mara ghafla anaanza kunywa bia. Yesu Kristo asifiwe. Mimi kwa nafsi yangu mimi nafurahi sana kumpata huyu Yesu. Nafurahi sana kumpata huyu Yesu. Sema amen. Najua ninakoenda, hebu sema amen. Najua mazingira yangu ya sasa sio hapa, mimi ni mtoto, hebu sema amen. Kuna mahali nakwenda, kuna mahali nakwenda, kuna mahali nakwenda, na hakuna wa kunizuia, hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna mwanadamu, hakuna chochote kitakachonizuia kule natakiwa kwenda. Sema amina kwa Yesu hai. Wakati wowote hawezi kunizuia, uwe ukame, iwe masika, iwe chochote. Nataka nikwambie nitafika kwa wakati wa Bwana, nafika. Naomba usimame juu.